Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwa nini nimekwambia hiki kitu? Shetani ni mfano wa huyu ambaye nimekwambia mpishi ni jitu katili sana ambalo linawakatili watu wa Mungu mbalimbali, na ni jitu.
Na mtazamaji wa Busanji TV, kwa majina anaitwa Melkiadi. Hapa mbele yangu nimekutana na mchungaji Nicodemus kutoka katika kanisa la Moravian Geita, kabla na stendi kuu ya kwenda mikoani, au kwa maana namna nyingine unaweza kusema karibu na idara ya maji au mpakani na kituo cha polisi kilichopo hapa stendi ya Geita. Naam, barabara mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji, bila shaka uko unalea katika kanisa hili. Nini maono yako ya kuliendeleza kanisa hili la Moravian?
Maono yangu katika kuliendeleza kanisa la Moravian liko katika mambo makubwa matatu. Kwanza ni katika mambo ya uinjilisti. Kanisa la Moravian kwa maeneo ya Geita lina muda mrefu, lakini bado halijapanuka sana kiuinjilisti. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mpango wetu mkubwa ni kupanua huduma ya kazi ya Mungu ili kanisa la Moravian lipate kupenya katika maeneo mbalimbali ya mji wa Geita na nje ya Geita.
Ndio. Unaweza ukatuambia ni namna gani mnafanya injili? Kuna injili ya namna nyingi, kuna injili ya nyumba kwa nyumba, na pia kuna injili ya kwa njia ya nyimbo, na pia kuna injili ya namna nyingine. Hebu tuambie ni injili gani ambayo maono yako yamelenga?
Kwa kweli kama ulivyosema kuna injili za aina nyingi, na sisi hapa tumeweka mpango ambao umeanza rasmi mwaka huu kufanya injili kwa matendo, injili ya matendo, kwa maana ya kwamba tunahitaji kuwafikia sana watu ambao ni wahitaji, watu wasiojiweza, ikiwepo wajane, wagonjwa, walemavu. Watu kama hawa tunahitaji sana kuwafikia na injili ya matendo.
Amina sana, kama tulivyomsikia watazamaji wa Busanji TV. Vile vile mchungaji, nimesikia kwamba mtakuwa na uzinduzi wa kanisa hili, lakini bila shaka nimeliona kanisa letu limeshafunguliwa. Hebu tuambie kwa kina zaidi, uzinduzi huu unahusika vipi au ukoje au umepangwaje?
Tutakuwa na uzinduzi kama ulivyosikia kwenye matangazo, lakini kile unachokiona pale nje, kwa maana ya ule ubao uliopo pale, ule ulikuwa ni kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, halikuwa ni kulifungua kanisa. Kwa hiyo ulikuwa ni jiwe la msingi kwa maana kanisa linajengwa, lakini sasa hatua ambayo tunataka kuifanya ni kuliweka kanisa wakfu kwa ajili ya huduma zake takatifu. Mpaka sasa kanisa hili pamoja na kwamba tunafanya ibada mbalimbali na sakramenti mbalimbali, lakini bado halijawekwa wakfu rasmi, na ndicho kitu tunachokitegemea baada ya kupaka rangi kanisa letu, basi tunahitaji kufanya kitu cha namna hiyo. Tuna shida kidogo au changamoto kidogo kwa ajili ya vijana, mabinti, wasichana kuto kujitokeza sana, na lakini shida kubwa ni kwamba hatujawahi kupata mwalimu ambaye angeweza kuwa anawafundisha vijana katika vipindi vya kwaya na vijana. Hilo ndio changamoto kubwa ambalo sisi tunalo, na ni matumaini yetu kwamba tukimaliza zoezi la upakaji wa rangi kanisa letu, tunahitaji pia kujikita sana kwenye kuimarisha kwaya katika kanisa letu.
Amina sana, hongera sana mchungaji kwa maono mazuri.
Amina.
Kwa jina naitwa Yusto Kapela, ni katibu wa ushirika kanisa la Moravian Geita.
Naam, katibu, karibu. Nini maono yako katika kanisa hili na wakati wako wa uongozi wa kuliendesha katika kanisa hili la Moravian? Ni nini ambayo unawaza, ni nini ambayo ni matamanio yako katika kulifikisha neno la Mungu mahali pa husika?
Maona kwa ujumla ni kuitangaza Injili ya Bwana Yesu Kristo kwa Wakristo na waumini wote wanaohudhuria katika kanisa hili ili waweze kumjua na kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu katika njia ziwapasazo. Changamoto zipo, Zipo hasa unapokwenda kufanya uinjilisti kwa watu mbalimbali. Kuna ile hali ya watu kuweza kulipokea neno la Mwenyezi Mungu na kulifuata, lakini pia kuna changamoto katika kuwaelimisha watu, kwa sababu uelewa ni tofauti na utaratibu ambao unatumika katika kuwaelimisha waumini au watu mbalimbali unatofautiana kutoka kwa mtu mmoja na kwa mtu mwingine.
Amina. Katibu, unaweza ukatuambia kwamba namna gani kanisa la Moravian lilivyosambaa katika mkoa wa Geita? Je, Injili imepokelewa na watu wachache au watu wakati au watu wengi zaidi?
Bado tuko kwenye kipindi cha mpito. Unajua kanisa hili la Moravian liko kwa kiasi kikubwa sana katika mikoa ya Mbeya na Tabora. Kwa upande huku wa kaskazini tumeanza hapa ndio makao makuu, lakini mpaka sasa tumeshafungua matawi karibu katika sehemu nne. Kuna tawi katika sehemu ya Nyantorotoro, kuna tawi tumeshafungua katika kijiji cha Furwe, lakini tumekwisha enda mbali zaidi mpaka sehemu ya Katoro tumeshaanzisha.
Asante sana katibu, asante. Aji wa Busanji TV, mbele yenu hapa niko na mwinjilisti Zakayo Budula kutoka Geita Christian College. Mwinjilisti, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hebu mwinjilisti, leo umepata bahati ya kuhudumu katika kanisa hili la Moravian lililoko hapa stendi mjini. Hebu tuambie namna gani jinsi ulivyobarikiwa na jinsi ulivyopokelewa.
Kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia kwa siku hii ya leo, ya tarehe hii ya leo ambayo tumeweza kuhudumu na kuweza kusali hapa katika kanisa la Moravian Geita mjini mkabala kabisa na stendi. Kwa kweli nimebarikiwa sana na ibada ambayo imeendelea katika maeneo haya, na nimebarikiwa sana na mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji wa mahali hapa, kwa jinsi kwa kweli ambavyo kanisa lilivyokuwa limetulia na jinsi ambavyo kanisa linaendelea vizuri. Kwa kweli ibada ya leo imenibariki na imenifariji kabisa, nimejifunza mambo mengi sana katika hili kanisa la Moravian.
Asante sana mwinjilisti, ni kipi ambacho unaona ni changamoto mahali hapa?
Changamoto ambayo nimeiona mahali hapa ni pale tu ambapo kwa kweli sijaona waimbaji wakiwa wanahudumu katika ibada, ilhali vyombo vipo. Sasa bado sijajua azima kubwa hasa ni nini.
Ni nini mapokeo ya Wakristo wakati walipokuona?
Mapokeo yao kwa kweli shamra shamra zilikuwa ni nyingi, na wamepokea kwa furaha na amani kabisa, na bado tayari kabisa ambavyo tayari mambo yanaendelea kwa mazuri baada ya kuwaona tu shamra ambao wamenipokea na baada ya kuona mambo yalivyokuwa mazuri kabisa ndani ya ibada. Kwa kweli tunamshukuru Mungu na karibu tena zimeendelea kwa nyingi kabisa, tunakaribishwa na tunaendelea kuwepo katika mahali hapa kwa siku ambazo tutapata nafasi ya kuweza kuhudumu mahali hapa.
Mwinjilisti, ni nini ambacho unaona kipi kifanyike katika kulisongesha gurudumu hili la kusongesha injili ya Bwana yetu Yesu Kristo mbele?
Ninawashauri na kuwaomba tu watumishi wa Mungu mahali popote pale mbalimbali, madhehebu yoyote yale mbalimbali, kwa kweli tunapokutanika kama hivi au tunaposali madhehebu mbalimbali hasa ya Kristo, ina maana moja wapo tunaieneza injili ya Bwana kuendelea kusonga mbele. Kwa maoni yangu na ushauri wangu, watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, wahudumu na walimu wote wale ambao wamejaliwa kulihubiri neno la Mungu mahali popote pale, fika upeleke ujumbe wa Mungu, lakini usione haya injili mahali popote pale, kamhubiri Kristo, kajenge na kapande wokovu wa Mungu mahali popote pale, na imani ya kwamba Mungu ataenda kujitukuza katika mazingira yote ya utumishi wako, maana alikuja kuleta kanisa, lakini ndani yetu ndio kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea ambavyo kujenga mwili wa Kristo. Ndio maana kuna madhehebu mbalimbali, ili ya kwamba tuweze kusonga mbele, lazima tukutane na watu mbalimbali na design mbalimbali na madhehebu mbalimbali, ili ya kwamba kuendelea kumtangaza Kristo mazingira yote na nyakati zote.
Asante sana mwinjilisti. Ni
Mungu awabariki sana watazamaji wa Busanji TV mahali popote pale mlipo na ambao popote pale mnaungana na taarifa hii ya Busanji TV na chaneli ya Busanji TV. Na washukuru sana, endeleeni kuitangaza neno la Mungu wakati wote ule.
mtazamaji wa Busanji TV, hii ni moja kwa moja mahojiano nikiwa na mwinjilisti Budula kutoka Geita Christian College ambaye leo alipata nafasi ya kuhudumu katika kanisa hili la Moravian. Kwa majina anaitwa Melkiad Murekarengi ambaye nakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Moravian mjini. Usikose kusubscribe na kulike na kucomment. Busanji TV. Amen.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.